Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam limesaini mkataba wa ujenzi wa kituo kikubwa cha kisasa cha afya cha ghorofa 5 katika eneo la Mchikichini wilaya ya Ilala baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kuidhinisha kiasi cha shilingi bilioni 5.3. Hamisi Suleiman anaripoti.
Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge wa Ilala Musa Azzan Zungu akizungumza baada ya kushuhudia uwekaji saini wa kuanza ujenzi amemshukuru Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini akawataka wakazi wa kata hiyo ya Mchikichini kuendelea kuiunga mkono serikali.
Tunafanya haya sababu yenu. Tunajenga nyumba hizi, hospitali hizi, miradi mikubwa ambayo rais anaijenga, pamoja na kukopa pesa, lakini yanalipwa na pesa za ndani ambazo wananchi mnachangia. Tumuunge mkono rais kudai risiti, maana huko mchezo hata sisi tu tutafanya hayo. Unakwenda dukani namba 70 na risiti, 50 bila risiti, na nipa 50. Tuache hayo mambo.
Sisi tutaondoka hapa na mkandarasi leo mkurugenzi ameshamkabidhi site. Kwa jukumu la kumsimamia sasa sio la Ludigija wala la Zungu, ni nyinyi wenyewe wananchi msimamie mradi wenu, kwa sababu ni fedha ambazo Mheshimiwa Rais amezileta kwa ajili ya kuikomboa kata yetu ya Mchikichini.
Nafikiri kitakuwa ni kituo cha 8 cha afya kujengwa kwenye wilaya yetu ya Ilala katika kipindi kifupi sana. Tumesikia kiwango cha fedha alicholeta, lakini tuna vituo vingine vinaendelea na viko hatua mbalimbali.
Mganga mkuu wa jiji Dr. Elizabeth Nyemo amesema kituo hicho cha kisasa kitakuwa na vifaa vyote muhimu ikiwemo upasuaji, hivyo matarajio yaliyopo ni kuona na kutoa huduma zote muhimu zikiwemo za mama na mtoto.
Hili litabeba huduma nyingi, na niseme tu ni kituo ambacho kitakuwa cha kwanza na ni kituo cha mfano. Hakiko kwenye kituo cha afya wala hakiko kwenye hospitali, kiko katikati. Manake huduma zilizobebwa zitakuwa nyingi kabisa. Ukiangalia
Huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, unatarajia kutekelezwa kwa kipindi cha miezi 12 kuanzia tarehe tuliyosaini leo hadi itakapofika tarehe 26 ya mwezi wa 9 mwaka 2023, tunatarajia jengo hili liwe limekamilika.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.